Sometimes life situations can change someone's lifestyle. Na hii husababishwa na vipengele kadhaa vinapokoseka kwenye maisha, hasa uvumilivu.
Sasa itabidi tufanye tendo la ndoa.
Ah, baba, ami siwezi.
Shh, kimya wewe tena nisikilize.
In someone's life, ukikosa huenda ikasababisha maamuzi usiyoyatarajia.
Sasa sikiliza, leo lazima tufanye hiki kitendo, ama sivyo kesho asubuhi mchukue virago vyenu na kuondoka hapa.
Mara nyingi huathiri mhusika binafsi
Zulfa, hizo damu ni za nini?
ama kwa wanaokaa karibu naye.
Ole wako nikupate tena hapa na kuchinja na mikono yangu mwenyewe.
Huipa akili wakati mgumu
Shenzi, potea!
inayopelekea sikitiko la moyo kwa mwathiriwa. Mwishowe huenda ikasababisha shida kubwa
Zulfa mwanangu, Zulfa, mbona ulikuwa unataka kujiua?
kubwa zaidi.
Angalia mwanangu, ukijiua mimi utaniachia nani?
Mimi naonelea tuanzishe mahusiano ya kimapenzi.
What?
Kila kunapokucha shida zajiongeza, nakosa cha kushika, vyote vinateleza, jasho lanimwagika, jibu nishapoteza, kilobaki kujizika, ndo jibu nilobakiza. Nyumbani masikini hatujiwezi, hatuna cha jua wala cha mwezi, mizigo nayo mimi siwezi, hakuna notambua wala kunyenzi, wa kunipa msaada siwaoni, amenigeuka tababa ndotoni. Ah. O dunia imenipa kovu, kovu, kovu lisofutika.